Ilifichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Lale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
utaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 majira ya saa 11 jioni nilipokea simu ya mwanadada ambaye alikuwa akionyesha kwamba ni mrembo sana. Mwanadada huyo akajitambulisha kuwa eti amesikia habari ya kuwa msanii mmoja alikaa jela miezi 3 kutokana na kuuziwa gari la wizi. Hivyo mwanadada aliyenipigia akatangaza nia kwamba eti anataka kumnunulia gari msanii huyo ili kumfuta machozi. Basi sisi bila kuweka roho ya korosho tukamwambia tuonane.
Naitwa Fatma Ayubu, jina la usanii natumia Bozi.
Umefanya movie kama ngapi?
Kama nne: Indecence, Engagement Day, Osteri na Mkoba wa Babu, na kuna nyingine ipo sokoni inaitwa Gundu.
Ni mtonyo kiasi gani umeingiza kupitia hizo movie?
Hela ni nyingi tu, ila unajua ni siri.
Ah, unaishi kwa kutegemea movie ama kuna michongo mingine?
Kuna biashara yangu ninaoifanya aina mbalimbali, sitegemei movie. Na bajaji moja, pikipiki moja.
Baada ya mazungumzo haya ya uso kwa uso yaliyofanyika siku ya Jumamosi iliyopita, nikamvutia waya msanii aliyewekewa nia. Sasa baada ya Ally Nipishe kufika na timu yake, sikuwa nimewataarifu lolote, nikawaambia tuelekee katika yadi moja ya magari pale Kinondoni, yadi ambayo ilipendekezwa na mwanadada huyo. Mwanadada Bozi huyu anaitwa Ally Nipishe. Mnafahamiana kabla labda? Sawa, mfahamiani. Ila kuna kitu kimoja anataka kuongea kwa ajili yako baada ya hilo tukio.
Mimi nimeguswa na hilo tukio lilompata, kauziwa gari na mwanamke, umeona.
Aha.
Kwa hiyo mimi imeniuma sana. Mimi kama mwanamke nimejitolea kama mshabiki wake kumpa zawadi ya gari.
Kweli?
Yeah.
Anipe zawadi ya gari vipi?
Eh?
Anipe zawadi ya gari kivipi?
Mimi sio yani kwa ubaya au yani mimi nimejitolea kama mshabiki wako au kama wewe kaka yangu, umeona. Kwa hiyo nimependelea tu kukupa zawadi ya gari.
Umesikia? Huyu dada kajitolea kanipe gari.
Umenielewa?
Ulisikia kupitia radio gani?
Nimesikia Clouds.
Hivi samahani, lakini siongee kiubaya. Mi bado sijaelewa kwa sababu ni kama surprise hivi. Yaani sijaelewa. Yaani unanuliaje? Yaani unaanzaje yani wewe? Yaani imekuwaje? Yaani nini?
Sikiliza, tuifanye kwa ufupi. Unatakiwa uchague gari yoyote aina ya IST. Mwanzo alisema kwamba uchague gari yoyote isiyozidi milioni 30. Sasa hivi amesema uchague gari yoyote aina ya IST, si ndio?
Ndio.
Tuchague basi.
Kaka nakuomba basi.
Tuchague tuone.
Nisikize mimi Sudi. Leo nani bado na yani mimi sio kama EST labda sio gari kwa labda mimi na dadangu za labda akafanya hivyo vitu hapo. Samahani lakini kama mmekuuza au vipi. Mimi niseme tu asante.
Ha? Unakataa? Hizi si ndo ndinga ambazo zenyewe ziko sokoni?
ST.
IST zinauzwaje?
13, 12 laki 8 milioni.
Mimi nimekuchagulia hii hapa hii. Njoo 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 mwanangu. Njoo kae humu. Kama vipi itakuwa inalala Clouds pale. Ally Nipishe, wewe unafanya mziki ili utengeneze hela. Chukua hii hapa uiuze. Sasa chukue tu.
Mama mwenyewe mama aliyosababisha mimi nimeenda
Si hapa na
Kupangwa bwana.
kule mpaka leo ananipigiaga simu.
nini hapa hapa.
Sitaki kuchukua, mimi nashukuru.
Mpaka dada analia.
Ya, dada nashukuru kwamba yani asante, ndio maana nikamwomba msamaha dadangu asante, ila kwa sasa hivi sihitaji yani sihitaji hiyo hela hiyo kanunue iftari huu mwezi mtukufu, kuna watoto yatima wengine wanafunga, yani watu wapelekee kwa niaba yangu mimi niko radhi. Mimi sio sema nini, yani sasa hivi sihitaji kitu chochote, yani kusema dada ameniona tukasikia Clouds sijui nini.
Ally Nipishe unaniangusha sana ndugu yangu. Kitu gani kinakufanya uogope?
Mimi alioniumiza mimi ni mpenzi wangu, nakwambia, narudia tena, ni mtu ambaye nilimtegemea kwa maisha yangu na nilimtegemea mpaka nilimtumia hela nyingi ambayo kwa nilikuwa na uhakika kwamba itarudi gari na gari ikaja ndo Sudi siwezi.
Alikuuzaje yani?
Ni mtu ambaye aliniuzia gari, kumbe gari imepigwa na mpaka leo hapatikani, kana kazima simu. Na huo mchongo kidesign mpenzi wangu mimi ambaye niko naye miaka mingi anajua. Nikawekwa ndani miezi 3 nimekaa Ukonga. Sudi hivi kawaida kawaida tu dada anijui, kanisikia Clouds, kanisikia kwa vyombo vya habari tena kuja kunichukulia mimi gari. Sudi jiongeze. Mimi nakuamini sana.
Sasa tumefika yadi, wewe chukua.
Yadi achukue hizo hela akanunue iftari.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa asante kwa shabiki yangu namba moja. Nakupenda sana kama dada yangu na kuheshimu.
Mhag basi.
Mwezi nimefunga.
Au mimi niondoke nayo alafu yeye atakuja kuchukua kwangu.
Hapana, mimi nilihitaji yeye achukue. Anajua wote sijui ndo wale wale, umeona? Yaani sijui nieleze vipi.
You heard?